Mtume auliza masahaba, mwamjua mwanamke wa peponi? Mwambia hatujui ya Rasulullah. Ni yupi huyu mwanamke wa peponi? Awambia mwanamke wa peponi ni yule ambaye katika nyumba yake ya ndoa akikosea yeye au kukosewa na mume wake, kukosewa yeye au amekosea yeye, anaambia mume wake, mkono wangu hatulali mpaka tumalize tofauti hii iliyopita hapa. Sio unakusanya unakusanya una accumulate mambo mpaka siku ukija kwa hakimu, wallahi shekhe, sijui nianze wapi. Kwa nini? Kwa nini kuyaweka mpaka yawe hivyo? Watu watapishana, watu watakoruzana. Mwanamke ambaye ataingia peponi ni ambaye katika nyumba yake akikosewa au amekosea yeye, anaambia mumewe, hatulali mpaka tumalize tofauti yetu, tusiamke na deni, tusibebane. Kukitokea jambo lolote, msukosuko wa nyumbani, wewe na mumeo au wewe na mkeo mumepishana, inda al-ikhtilafi baina az-zawjayn, wakati mtu na mkewe na mumewe wanateta, falyahrisa ala sirriyati amrihima, wende juu chini wafunge siri za vita vyao. Sitting room kuna watoto, kuna nini, ingieni bedroom. Sasa hivi katika maradhi tulionayo tumepata chombo chaitwa simu. Hamjamaliza ashapigiwa mother in law simu, ametukana, amefanya hivi, mother kule yuaripuka, na wewe nao umempigia mjomba wako, amerudia tabia yake huyo, amefanya hivi, yule kule naye apanga yake. Sasa imekuwa tabu sana kupatanisha vita vya mke na mume, kwa sababu siri zikitoka. Wewe umepiga simu kumpigia mamako simu, hatukwambii kwamba mamako ni mtu mbaya kwako, lakini wamripua saa 4, saa 5, saa 7 za usiku, wampigia mamako mzazi kumwambia kwamba mumeo amekutukana, mumeo anakushambulia, mumeo unapanda mzizi mpya wa balaa. Mama kwa huruma yake na kwa sababu ni mamako, haoni kwamba wewe wafaa kutukanwa. Anza na yeye kutukana, mshenzi huyo, mbwa huyo, kwa nini anampiga mwenziwe? Kwa nini anamtukana mwenzake? Sasa hii wakati ikija ikitoka siri kwamba mother in law, mamangu anjibu hivi, babangu anjibu hivi, na mume naye amwambia, brother yangu naye ninampigia simu pia asema mpumbavu huyo umwacha kufanya nini? Sasa umepanua vita, vimekuwa vikubwa, ambavyo kumbe ilikuwa ni hitilafu. Kupishana lazima, kuikhtalifiana lazima, kuna routine, kuna mambo ambayo twakaa tukiangalia katika mazoezi ya maisha. Kwa nini tutapiga viatu rangi kila siku? Kwa nini? Kwa nini tutapiga viatu rangi? Na kung'ara ni hatua ya mbele, lakini kwa nini? Ni kwa sababu viatu twavihitajia, lakini kwa kuvivaa tangu jana mpaka jioni vimekuwa vimeharibika. Sasa twapiga viatu rangi ving'are tena, kwa sababu twavitumia na usafi. Ikiwa kila kiatu kikiharibika utanunua chengine, utapigia watu simu, tutalala sisi? Bwana, viatu imeingia tope. Bwana, kanzu imeingia uchafu bwana. Bwana, taratibu. Umepewa zoezi la maisha. Kwa nini waosha nguo kila siku? Kwa sababu zimetuharibikia, na hizi nguo tuna haja nazo kesho tena. Usahali wake ni kusafisha taka zilizongia. Kiatu kimeingia vumbi, mchanga, kesho twakitaka, futa kibakie na kitoke uchafu. Ndivyo inavyokuwa nyumba ya mke na mume. Leo tuweza kutalifiana, wala si mambo makubwa, mambo madogo tu ya kipuzi.
Tunaweza hitalifiana. Tukihitalifiana tumepishana. Kwanza kila mmoja anyamaze, usianze kutoa maneno makali baada ya hasira. Mtume Muhammad asema la taghdab, hasira ni shetani. Shetani hawezi kukutakia kheri. Wewe ni Muislamu, mwanafunzi wa Mtume Muhammad, funga mdomo wako, ingia, mvute mke wako bedroom. Waandishi wa habari hapa, waandishi wa mambo ya ndoa wasema wakati ule moto umepamba, mwambie mke wako, jua uso wako ni mzuri bwana, unatusha kutoka na maneno namna hiyo. Atafanyaje? Ulimi huu bwana, mimi ulionivutia mpaka nikauoa, haufai kuropokwa namna hii Sheikh. Taratibu, hata kama ni mkali atadimu kidogo. Na wewe ukiambiwa bwana wewe simba wewe, basi panya mimi, taratibu. Hii ni jambo dogo tu, hili ni jambo tungelimaliza, yamepita mangapi? Jaribu sana. Hii habari ya kuona uamuzi ni kuwajulisha watu wengine. Nyumba nyingi zimekuwa zimerudi watu waishi, lakini kushatoka. Nilikuwa nataka leo tuende kwa madha, kwa madha, kwa madha, naenda kwa madha, madha yako madha yangu, nipeleka kwa madha. Kwa madha gani? Sio ujuzi alinitukana hapa kwa hivi hivyo, vishatokea vile vijijambo jambo, na shetani anajua sana kuvijenga vile. Tenda vizuri. Kwa hivi ukiwa ni mume uliyeoa, ikiwa ni mke muolewa, katika shughuli zako ni kupambana na hitilafu zako ndani ya nyumba. Sifuria ya mchuzi na kuchoma, ulimpigia simu nani? Ha? Yuko mwanamke ambaye alichomwa na sifuria yake ya wali akachukua akairusha ukutani? Yuko? Yuko ambaye amesema wallahi wali huu siuli mimi, umenichoma vidole wallahi siuli tena? Yuko? Vyombo vya habari viko hapa, yuko? Inua mkono tumuulize, tutasikilizana vizuri. Yuko ambaye amekatikiwa na kiatu barabarani akachukua akatupa, oh, kiatu changu maskini kimekatika. Suluhisho? Wewe si fundi, lakini kuna watu wamfungua milango tangu saa 12 kutengeza viatu vya watu waliokatikiwa. Jaribu. Ila hii ni moja katika ila mbaya sana, inaleta matatizo makubwa.